Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika mtandao wa Twitter kimetaarifu umma kwamba kiasi cha shilingi milioni 1 kimeweza kutolewa kwa wanachama wawili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni BM Ndimubasi, lakini pia mwingine ni Emma Elizabeth Mamboshi kwa kipigo ambacho walipewa mahakamani walipoenda kuhudhuria kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Na nukuu walichoandika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ukurasa rasmi kabisa wa Chadema, na nukuu: leo tarehe 22 Septemba mwaka 2025, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Mheshimiwa Brenda Rupia amekabidhi kiasi cha shilingi milioni 1 kwa wahanga wawili wa kipigo cha jeshi la polisi mahakamani ambaye ni BM Ndimubasi na Emmanuel na Elizabeth Mamboshi kwa kila mmoja kupatiwa shilingi 500,000. Mwisho kunukuu hichi ambacho ukurasa rasmi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema umeweza kuchapisha katika mtandao wa Twitter. Tunafahamu kwamba wiki iliyopita kulikuwa na video nyingi mjongeo katika mtandao wa Twitter zikionyesha kwamba wanachama na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa wanakumbana na polisi pale. Baadhi ya watu walifungwa au walikamatwa na polisi wakapelekwa jela, lakini pia wengine walipata kipigo. Na kuachia video hapo uweze kuangalia afisa habari wa Chadema akiwa anagawa kiasi cha pesa. Tena wakati ujao katika masuala ya kisiasa.
Tanzania, kama mnavyojua tumetoka Mahakama Kuu na mmeweza kushuhudia yale ambayo yamejiri pale Mahakama Kuu. Huu sasa ni mwendelezo wa kuwafikia wahanga wa kipigo cha tarehe 15 mwezi huu, kile kipigo cha polisi, kile kipigo ambao walipigwa kama mbwa. Leo hii tumemfikia Mheshimiwa Emi. Emi ni mwanachama wa Segerea, alipigwa sana na polisi ile tarehe 15, na hii ni tunamkabidhi 500,000 kwa ajili ya matibabu ya hospitali. Aliumia sana mguuni na hatukufanikiwa kumfikia, lakini pia tutamfikia Elizabeth Mwambosho na yeye pia tutamtumia kwa njia ya muamala wa simu mara baada ya kutoka mahakamani. Alikuwa amepangiwa majukumu mengine, kwa hiyo hatukuweza kuwa naye hapa leo, na atabaki mhanga mmoja, naye pia tutamfikia. Lakini pia Watanzania mjue kwamba kutakuwa kuna mfuko wa dharura ambao utafunguliwa na kiasi cha milioni 5 cha amount ya pesa, na huu mfuko utakabidhiwa kwenye akaunti za chama. Hivyo niwashukuru tena Watanzania mliitikia wito tulivyo.